Kuna siku mdogo wangu aliiba hela, lakini alinisingizia mimi ndo nimeiba. Yule mama alinipiga na rungu la fagio. Mwisho siku akachukua mkono wangu akaukanyaga. Ndo hapo hapo akasema afanye nini, akanifukuza nyumbani. Ndo mpaka leo natangatanga hivi mitaani. Katika pitapita zangu nikajaga nikalaga sehemu nikaokotwa, nikapelekwa kwa mjumbe. Alivyonipeleka kwa mjumbe, baba akasema hivi, kwa sasa nakupeleka kwa shangazi yako. Nikaenda kwa shangazi. Kwa shangazi pia nimefika vizuri, amenipokea. Baada tu ya baba kutoa mguu wake, hata stendi hajafika. Babangu alivyotoka, shangazi kikweli hakunipenda, mateso alianza hapo hapo na kunisema, kunichamba na kuniambia nifanye kazi nzito, nibebe vyombo nipeleke ndani, bado nifue, na ananifinya, ananipiga. Nikaambia mume wake, lakini hakuwa na ushirikiano na mimi, naye mwenyewe alikuwa ananichamba na kunipa chakula kilichochacha toka juzi, ananipa, ananilazimisha, ananikaba, mimi sitaki kula. Mimi nikatoroka.
Kwa hiyo ulipotoka kwa shangazi yako, kwa nini hukuchukua jukumu lolote lile la kumtafuta baba yako?
Hapana, sikuweza kuchukua jukumu hilo kwa sababu baba huwaga anafanya kazi za uvuvi, arudi nyumbani. Yaani ni anakaa huko huko, yaani kurudi kwake nyumbani sijui mpaka mapumziko, lakini mimi nikaamua kumwacha afanye kwanza kazi zake, lakini mimi kwa sasa sitaki kurudi nyumbani.
Oh, pole sana.
Asante.
Pole pia kwa kuondokewa na mama yako.
Asante.
Mimi najua kila kitu huwa kinatokea kwa sababu. Mwenyezi Mungu huwa hakosei. Na siku zote siku mbaya huwa hazidumu. Ninachokiamini mimi, changamoto ni sehemu ya maisha. Na hapa ulipo Mwenyezi Mungu amekuweka sehemu ambayo ni sahihi. Hautakuja kujutia. Kwa hiyo wewe kuwa na amani tu. Sawa?
Sawa. Samahani shangazi. Kwa siku nilipita hapa nikakuona umebeba mdoli na ukimuita mwanao.
Na maswali yangu matatu nataka unijibu. Swali la kwanza, kwa sababu gani unapita kunitumikisha mimi humu na chuma ulete nikaenda kuiba hela za watu, wakati sisi wenyewe tuna nguvu na tunaweza kufanya kazi tukapata hela? Swali la pili, ni kwa sababu gani muda wote unaniweka ndani na sasa hivi unakuja kunitoa na wananiambia hivi nikinikuta jua nazulika, wakati wewe ni mama yangu umeniweka tumboni miezi 9, unaniambia nikitoka nje jua likinipata inanizuru. Kwani mimi sio binadamu wa kawaida?
Kidawa, kwa tatizo gani? Nini kimekupata mpaka kuniuliza maswali kama hayo? Wataka nikujibu? Sawa, nitakujibu. Swali la kwanza, maswali tulikuwa nayo ndani mwetu unayafahamu. Hicho unachokifanya wewe ndio sababu sisi tunapata kuishi vizuri humu ndani. Unanielewa? Swali la pili bado kukujibu kwa sasa.
Ndio, yule ni mdoli. Lakini vile vile yule mdoli mimi nimeuchukulia kama mtoto wangu. Hapo nyuma niliwahi kupata ujauzito. Nilipopata ujauzito nikaa nimeenda hospitali kujifungua. Nilipoenda hospitali kujifungua, nilipopata ufahamu nilijikuta nimelala pembeni ya yule mdoli. Lakini nilijua kabisa yule ndo mtoto wangu. Yule ndo ambaye alikuwa kwenye tumbo langu. Kwa hiyo ilibidi tu nikubaliane na hali. Ndio maana mpaka sasa hivi namuona kama ni mtoto wangu.
Pole sana.
Ipo siku na utapata mwanao, mtafurahi wote na mtaishi vizuri.
Asante. Nasubiri mume wangu atakapokuja, nitaongea naye kuhusu wewe. Lakini pia mume wangu ana roho nzuri, hawezi kukataa wewe uishi hapa na mimi. Kwa hiyo kuwa tu na amani. Mimi sitaki utoroke tena, sitaki uende kokote, kwa sababu nishakuahidi kwamba tutaishi wote tu kwa amani. Na unapokaa hapa mimi nakuona kama mwanangu, utanifariji, usiondoke, sawa?
Sawa.
Na hata ule wifi yangu yeye huwa hakai hapa, anakuja hapa tu mara moja moja, anafanya shughuli zake huko Kariakoo. Kwa hiyo wakati mwingine anakaa huko huko, akija tu hapa ni siku mbili siku tatu anaondoka. Kwa hiyo ule usimwazie sana, kama nilivyokuambia mwanzo, ni mtu ambaye yani mwache tu vile vile kama alivyo, sawa eh?
Sawa.
Ila ipo siku utafahamu shida ni nini. Na swali la tatu, kwamba kuhusu jua linakuzuru, ni kweli nilikwambia hiyo, lakini kwa sasa mbona nisharekebisha hayo maswala? Kuna dawa nimefanya kutozurika, najua kutopata shida yoyote kwa sasa. Kwa hiyo kuwa huru na kazi yetu iendelee kama kawaida, ndio maisha yetu. Nimemaliza. Una lingine? Kama una lingine uliza.
Mama, kuna kitu unanificha. Na hiyo kitu nitakuja tu kukijua.
Huyu kuna mtu kamshika sikio, na huyu mtu atakuwa anafahamu fika siri yangu, ila nikimtambua nitamkamata, yani nitamfinyanga. Kidawa, Kidawa mwanangu, yale yale ya jana au mengine? Tangu jana baada ya maswali yako umesusa kula. Mkubwa mwanangu hakosei, mimi ni mama yako. Basi naomba mwanangu uingie ndani ukanywe chai, usinifanyie hivyo.
Mama, hiyo chai unaniambia mimi nikanywe. Unajua hiyo chai tumepataje? Tumedhulumu hela za watu, tumechukua hela za watu, tumechukua hela za ule mtoto, na ule mtoto hatujui kwa anaishije. Mama anataka kumpiga kwa sababu yangu mimi tu. Kisa nimechukua hela zao mama, ni kweli? Kitu kingine mama, mimi na Zuhura nani mkubwa?
Sasa pasua kichwa. Maswali gani unaniuliza? Eh? Basi sawa. Zuhura mkubwa.
Zuhura ana miaka mingapi?
15.
Na mimi na miaka mingapi?
15.
15? Mama, hivyo hapo sasa hivi kwa unavyosema hivyo. Unaniambia mimi na miaka 15 na Zuhura ana miaka 15, nani mkubwa? Sina hisia za kweli kama wewe ni mama yangu mimi. Nataka uniambie ni mama yangu ni nani? Na mimi ni nani? Na mwili wangu pia siuelewi, nafanya vitu vya ovyo. Nataka uniambie. Uko na majibu ya kutosha, nitakula chakula chako na nitakifanya ambacho nakitaka wewe.
Kuna mtu kabisa anayemshika masikio huyu binti. Kumbuka kwangu huru imekuwa tatizo sasa kwangu mimi. Haiwezekani mtu kuniharibia kijana ambaye nilomlea mwenyewe. Hii ni siri yangu mimi, itabakia kwangu mimi tu, haiwezekani aijue huyu binti. Hii haiwezekani. Sio kweli. Na nitamtambua tu. Yaani nikimjua jamani, kwa nini anifuatilia kama hivi mimi? Leo Kidawa anauliza mimi maswali kama haya. Sikuyategemea.
Odi! Odi ndani. Odi!
Sipumui. Hebu nipumzishani jamani.
Utajua hujui mwaka ni wako sio wako. Namtaka mwanangu. Nataka mtoe mwanangu ndani, usiniangalie jicho la ubaya. Namtaka mtoe mwanangu. Mwenzako kwenye mazao watoto wengine wangu umri. Mtoe mwanangu ndani. Yaani wa kwanza kumwacha nyumbani kwangu ni mwanao Zuhura. Na Zuhura akaondoka mwanangu. Pale mwanangu simuoni, namtaka mtoe mwanangu. Ushaanza kula nyama za watoto watu. Yangu mtoto wangu umri. Nataka mtoe mwanangu ndani. Nimepewa mpaka Arabina PF3 pia. Hapa afe mimi, ufe wewe, namtaka mtoe mwanangu. Na wa kwanza kubaki na mwanangu nyumbani alikuwa mwanao Zuhura. Zuhura kaondoka, mwanangu kaondoka. Simuoni mpaka nataka mtoe mwanangu dada. Naomba sikiliza vizuri. Mwanangu huwezi kumla nyama, utakula nyama za hao watu wengine sio kwangu mimi. Mtoe mwanangu ndani. He? Na utamweka msukule ndani? Ndio maana nao pia ushamweka ndani ya kwa msukule wako. Wewe umekuja huu mji kuvamia watoto wa watu, si ndio? Kumbe ni bingwa wa kula watoto wa watu eh. Mpaka wewe pia umemweka ndani kwako. Kumbe mwanga unayejifunza eh. Kwa sababu tulianza zamani na tumeacha hayo mambo. Sasa mwanangu mimi utamtoa, mtoe mwanangu ndani. Naenda kuita wajumbe, wenyekiti, Temeke nzima watajua kwamba ni mwanga kigagula uliovamia mji. Hasa utakoma. Mtoe mwanangu ndani.
Hujamaliza kuongea?
Sijamaliza bado, namtaka mtoe mwanangu.
Endelea mama, maana nimekuchoka.
Ndani msana nataka mtoe mwanangu ndani kwako uliko mweka msukule. Mtoe mwanangu ndani ondoke hapa.
Maana unipumzishi bibi wewe. Kila kisha mwanga, mwanga nini cha mno?
Huo mwanga wako. Sije kuchekesha hapa. Nataka mtoe mwanangu ndani kwako. Sio nielewa? Nimechoshwa na vitendo vyako. Nahangaika kutoa usaidia kubeba tumboni mwanangu. Mshindwa kuzaa kwa watesa watoto watoto wa watu. Nataka mtoe mwanangu. Sio unanielewa?
Basi unaweza kwenda mama, unipumzishe, nipumzishe kidogo. Nitaipasua kichwa.
Subiri uone kazi.
Nitaita wajumbe. Mungu. Kuna mjumbe amesaidia kuweka tofali hapa? Au ulisaidia mchanga kuweka hapa? Afu unaniamisha mimi kijasho. Unipeleke wapi? Mimi ni wa hapa hapa. Na kushangaa wewe kikuna. Yaani unahangaika mama, unapasua kichwa chako unakuja hapa unavimba. Wewe mama, tuuze biskuti zako nyumbani kwako. Tandarubeta wewe. Nini kunipa kelo wewe?
Haina shida, mimi naondoka. Ile nitakuzalilisha. Yaani mji mzima utajua kwamba ni mwanga uliovamia mji. Subiri uone kazi.
Tento wewe naondoka. Kelo tupu kunipa adhabu za roho mimi kanahangaika kwa sababu yako wewe. Mwanangu amenikaa kohoni. Unanisumbua. Si uje umchukue mwanao. Nitakuwa mimi unamisha mimi kijasho. Mimi kaida tangu leo ndio nimeanza kukaa au jana? Nipo natendea kuwepo, huniwezi.
Yale mapenzi Tupa mama, leo tuyapati, tunalia sana yale mapenzi ulotupa mama, leo tuyapati, tunalia sana.